Al-Allamah Al-Albani rahmatullah ta'ala alayhi ndani ya kitabu cha Ahkamul Janaiz wa Bid'aha ameleta kisa kirefu kwelikweli kwa turuku nyingi, kisa kizuri kinachoonyesha historia ya Abu Talha pamoja na Ummu Sulaim. Kwa alikwenda akamwambia mwanamke nzuri, mimi nimependa, nikupe nini, nyeupe au za njano? Anamaanisha pesa, dhahabu au fedha. Nikupe nini? Akamwambia, mimi sihitaji nyeupe wala za njano. Mtu kama wewe kosa lako halikubaliwi, kwa maana wewe ni kafiri. Ukitaka nikukubalie, ingia kwenye Uislamu. Ukiingia kwenye Uislamu tu wewe utanipata mimi. Kauliza baada ya kusilimu afu nitoe nini? Akasema mahari yangu, yani mahari yake yeye ni wewe kusilimu kwako. Abu Talha akauliza nani atakuwa shahidi kunako hili? Akaambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akauliza anampata wapi Mtume hivi sasa? Akaambia yupo sehemu fulani. Abu Talha moja mbili mpaka anafika. Mtume anamkuta yupo katika halaka na darasa kama kawaida. Alipomuona Abu Talha anasema Uislamu umeng'aa katika uso wa Abu Talha. Na hapa anajulisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mtume, alipewa wahai na akajulisha kwamba yule anakuja kusilimu. Ehe, kitu gani kimekuleta Abu Talha? Akasema nimekuja kwa ajili ya kusilimu. Akamsilimisha, na baada ya hapo Mtume akasema katika watu ambao wameolewa kwa mahari ya thamani ya hali ya juu ni Ummu Sulaim. Kwa maana yule bwana mahari aliyotoa ya kusilimu ni mahari ya thamani kuliko mamilioni. Hii inaonyesha nini? Kwamba inafaa kusilimu kwa ajili ya nini? Kutaka kuoa au kuolewa. Na Mtume amekiri, na alilokiri Mtume linaingia katika orodha ya sunna.